Tuko na Mahsin Awadhi au Dr. Cheni. Huyu ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa waliong'ara wakati michezo ya kuigiza ikishika hatamu katika vituo vya televisheni nchini Tanzania. Na jina lake liling'ara kweli kweli, hasa wakati ambapo aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2001 mpaka 2010, Dr. Ali Mohamed Shein, na baadaye kuwa rais wa saba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar 2010 mpaka 2020, aliposhika hatamu, watu wengi wakaanza kusema inawezekana Dr. Cheni huyu wa maigizo na Dr. Ali Mohamed Shein ni ndugu. Na kweli watu wengi walikuwa wakimtazama wanasema wow, wow. Sasa huyu ni mtu ambaye amefanya mengi sana katika tasnia, na leo hii katika kipindi cha Alama tutazungumza naye mambo mengi sana, na kusihi usalie nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Na tayari niko naye hapa studio. Dr. Cheni, karibu sana.
Asante sana.
Hebu niambie kwanza hiyo feeling uliyokuwa nayo kipindi kile Dr. Ali Mohamed Shein.
Kwanza wakati anatangazwa lile neno Shein, nilikuwa najua mimi ndo nimeteuliwa. Kwa hata waigizaji wenzangu kina Marehemu Maxi, kina Zembwela wote walifurahia, wakasema ndugu yangu hongera sana.
Oh, umeteuliwa kuwa makamu wa rais?
Kwa tulikuwa tunasubiria ving'ora vije kunichukua sasa kunipeleka huko Ikulu. Lakini kumbe bwana ni Mohamed Ali Shein.
Okay.
Lakini ilinisaidia pia kuniboost. Yani unapomzungumzia Shein mpaka ilifikia hatua mimi nikienda sehemu Shein karibu. Yani ilifikia hatua namna hiyo.
Okay. Aha.
Ya nilikuwa naitwa Shein. Yani ilikuwa inatembea sana. Kwa hiyo pia iliniongezea kitu fulani katika kipindi kile.
Okay.
Yes, yes.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi hadi kina Mare Max walio kufanya kitu kuhusiana na jina lako, right?
Yes, yes, walikuwa wanaigiza kabisa, wanasema bwana, unajua kwamba Dr. Cheni huyu amechaguliwa kwa makamu wa rais. Basi hivyo yani ikawa imetembea kwa staili hiyo. Ilikuwa nzuri kwa kweli.
Na Dr. Cheni likalindima kweli kweli.
Yani kwa kweli sijui ile nafasi sijui itakuja ya kweli sasa rasmi makamu wa rais.
Kwa hiyo yaani unajua hapa niko najiuliza uliwaza nini kwamba unaweza kuteuliwa kuwa makamu wa rais?
Ngoja kwa Mungu, ngoja nikwambie kitu.
Akili nyingine.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Yaani kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Sasa hizo ndoto yani ukahisi zimekuja tu.
Yaani yes, niombe inshallah.
Ghafla. Nakuombea inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri.
Yes.
Sasa hivi jina la Dr. Cheni lilitoka wapi na ilikuwaje ukapata hilo jina la Dr.
Aha.
Cheni?
Dr. Cheni nilipata kwenye series zetu hizi za kuigiza, nilicheza kama daktari na ndipo jina la Doctor lilianzia pale, lakini pia
Kwenye mchezo gani? Ni huu Jafa Hujaumbika, mchezo wa kwanza kabisa.
yes, yes, yes. Nilicheza kama daktari. Yaani mimi nilicheza mule mume wa kisa lakini ni daktari. Yaani profession yangu mimi ni daktari mule nilivyocheza. Ilikuja Cheni ndio jina ambalo nilikuwa nalitumia kwa sababu Cheni mimi nilikuwa napenda kuvaa macheni wakati niko mdogo. Kwa hiyo ile neno Cheni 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 ndio likawa hivyo. Kwa hiyo Dr. Cheni, kwa hiyo limekwenda hivyo.
Aha, kwa dokta, nafasi ya uigizaji, Cheni uliovaa.
Va
Sasa Dr. Cheni.
Doctor Doctor lazima uonyeshe Doctor.
Dr. Cheni. Nilitaka tu nipate hako ka historia kadogo kabisa.
Yes.